Dawa tumekunywa pamoja. Yeye kavimba hivyo, mimi nitavimba wapi? Ostaz, tutakupeleka kwenye vyombo vya sheria. Endelea na hiyo tabia yako.
Nendeni.
Sawa.
Mimi nina cheti nimesoma bwana.
Tutarudi. Usome wapi wewe? Umesomea BBL kuvimbisha watu matako bwana?
Bila samahani.
Habari yako?
Nzuri, habari.
Salama.
Ndio.
Kuna mtu mmoja ameingia pale ndani pamoja hivi. Sio utakuwa unamfahamu.
Ndio. Ah, huyo kaka aloingia huyu? Namfahamu, ni mgeni, amepanga hapa sio muda mrefu. Lakini kwa jinsi anavyoonekana itakuwa ni maarufu kwa sababu amefika tu muda mfupi na tayari watu washamfahamu. Anaitwa Yasigal.
Yes.
Ndio.
Huyo kwa hiyo anaishi humu ndani. Si
Anaishi humu ndani yeye.
unaweza kuingia kweli?
Unaweza kuingia, hamna shida.
Asante.
Haya, asante.
Asante sana.
Baba, unafanyaje hapo?
Wewe nani amekuruhusu kuingia toilet bila taarifa?
Hapo sio toilet.
Toka! Nenda nje huko.
Hodi.
Karibu.
Marhaba. Mama yupo?
Hapana, yupo baba tu. Karibu.
Asante. Mtoto mzuri. Nenda kwanza nje sawa eh? Usikie? Yasigali?
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Beatrice,
Abe.
nimekujaje hapa?
Kwa sababu umeweza kutambua hata mimi. Naona akili yako itakuwa imeanza kuwa sawa.
Kuna nini kwani?
Nitakwambia kwa kifupi tu. Mtoto mzuri. Nenda kwanza nje sawa eh? Usikie? Yasigali?
Sabia alikuwepo?
Ndio.
Mungu wangu. Alikuwepo Sabia?
Ndio. Kwani vipi?
Nimekwisha.
Kama hiyo imefeli, mimi bibi yangu ni mganga maarufu sana.
Mganga?
Ndiyo.
Tutumie hiyo plani. Tukifeli tuachane naye.
Hapana, bibi yako ni lazima atoke kwenye ile nyumba, mama yako aje kuishi.
Ni kweli?
Ndiyo.
Na ukimwona mkononi akajai bingwa michambo. Wazazi nao wanafikiria mtotoni wao ama wamebambikiwa hospitali.
Sabia, tukifika kwa bibi inabidi uwe mpole, kwa sababu bibi yangu anatumia marohani. Usipofanya hivyo tutazurika.
Mimi kwa ajili gani nisiwe mpole? Kwa sababu mimi ninachotaka bibi yangu aondoke pale nyumbani, mamangu arudi.
Aha, kumbe ndio tabia yenu. Sasa basi, nishajua njia zenu. Dawa yenu ipo jikoni bado kuinywa.
Hichi kidada vipi nacho?
Mimi sio kidada, mimi ni shangazi yako. Kuwa na heshima.
Mwangalie mingoko ile ka kijiti.
Tuondoke.
Ndio maana hawagi mfupi.
Nguo zangu ziko wapi?
Nimezifua.
Ha?
Ngoja nikuletee nguo. Kwanza kuna kubwa chumbani.
Mama, umenichungulia kweli?
Sijakuona bwana.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Wapi mzee?
Kwa huku bwana. Ah, bwana Ustazi Ima.
Bwana hujampa uji nini?
Ah, natoa vitu kwa jirani hapa. Vipi? Bwana Ima vipi?
Safi tu.
Nipe ripoti.
Bwana, leo sijaja kwa kufata dawa, ila kuna jambo limenileta. Unakumbuka zile dawa ulizonichimbia mara ya mwisho nilipokuja? Sasa kilichotokea, moja kavimba kalio. Usicheke. Kuna makubwa yamenikuta kule. E bwana zogo. Sasa huyu mwingine na sijajua atavimba kitu gani.
Shida yako wewe sio muelewa. Nimekupa dawa mbili ambazo zinafanana. Nikakwambia moja ya mvuto, moja ya kuona wachawi. Hizi dawa kuwa nazo makini, ukichanganya utaweza uue. Hasa unakuja kuniletea kesi kama hizo, nataka mimi nikusaidieje kwa mfano?
Wewe ndio ulionipa dawa, sawa? Inabidi wewe sasa unisaidie kwamba sisi tunawaokoaje wale. Maana hilo kalio lilovimba sasa mfano ndo sasa anashindwa kukaa. Polisi inanihusu na lazima niwalete hapa. Unafikiri itakuwaje?
Tafuta wale waganga kienyeji wale, uende wakamtibie.
Justini, unataka kuniruka kwa hili. Yaani unataka ujitoe baba umo. Wewe ulinichimbia dawa sizo. Kwa sababu dawa zote nilizokuja kuchukua hapa sijawahi kukosea. Na niliwaambia vile vile kwamba waoge watumie ndani ya siku 7 kutwa mara 3. Sasa basi mimi nakwambia wewe utahusika.
Oa, nimesema hebu ondoka. Nisije nikakufungulia mbwa.
Mimi nakwambiaje? Au mbwa wako wanisumbue mimi. Ila wewe lazima uende polisi.
Nimesema ondoka. Ondoka basi. Wewe. Fungulie mbwa.
Sasa nakwambiaje? Wewe na au mbwa wako mtenda jela. Nakuletea polisi hapa na mbwa wako.
Ustazi, nimesema ondoka.
Afu usichokijua.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Mite, umeamua kunivua nguo.
Nimejaribu kusaidia, lakini sijajua ni nini chanzo cha tatizo lako.
Kwa hiyo tatizo langu ndo limekupa nafasi hiyo ya kunitumia vibaya.
Ina maana msaada wangu ndio tatizo?
Asante kwa msaada wako.
Mama, nimemwona Sabi akiwa na mwenzake wakipanga mipango ya kukoroga.
Ni heri waniloge nife nipumzike, maana nimeshachoka na vituko vya humu ndani. Hapa unaponiona nimetokea huku kwenye meza ya chakula. Baada ya kukutana na chakula nakutana na mavi.
Unamaanisha Sabia ndo kafanya hivyo?
Wewe unahisi atakuwa ni nani? Kwa hiyo ndio atakunivunjia heshima, si ndio? Hebu toka wewe ndani usizidi kunichefua.
Bibi, nashangaza. Hivi mtoto akijisaidia anayetakiwa kuzoa kinyesi ni nani? Ni mama mwenye mtoto au mtoto kwa mtoto wazurishani? Halafu na wewe, mambo ya kufuatiliana staki. Kila mtu aende kivyake. Sipempelelezi, twende ukanisaidia kutupa huu mzigo aliojisaidia mtu mzima.
Mama, mimi sijaelewa hata kimoja.
Je, mwenzangu umeelewa?
Hujamuelewa? Sisi tuliosoma Cuba wala hatukuhitaji maelezo mengi kama aliyotoa yeye. Ila wewe karagabao tu na huo ubwezi wako. Ila huyu Sabia ipo siku nitamkung'uta hata unisahau katika maisha yake. Na wewe toka usiendelee kunichefua vile vile. Nishachefukwa mimi. Koje.
Msusi, samahani uniache. Nimemwona baba amepita kwenye kioo.
Sabiha, umefuata nini huku?
Baba, nilikuwa nasuka lakini hela ya msusi sina. Usiniambie hata wewe hauna. Uwe nayo, usiwe nayo, ukope, uibe, lakini lazima msusi apate hela yake. Hata hivyo, muda wa kubembelezana umeshaisha. Ninachotaka mamangu arudi nyumbani. Ukishindwa kufanya hivyo, naiweka hadharani ile hali iliyotokea sebuleni.
Wewe kaa kimya.
Ha? Unanifokea? Msusi!
Na ukimwona kononi akajai bingwa michambo. Wazazi nao wanafikiria mtotoni wao ama wamebambikiwa hospitali. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.